Naitwa Isaya Maro Itembe, ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, wilaya Tarime, mimi ni Mkurya. Mimi nilikuja hapa sio kwa furaha, nilikuja kwa ajili ya shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii ameniponya, wa madhabahu ya uzima na amani ameniponya.
Ya uzima na amani. Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kichwa.
Kichwa kilikuwa kinauma sana.
Na sio kwamba labda la leo au kesho, zaidi ya miaka 29 sasa.
Miaka kichwa kinagonga kinauma tu.
29. Kinaanzia huku kinamalizia huku.
Kichwa.
Sasa ikawa fainali siku tatu free. Mimi nilikuwa zangu pale, nikashangaa naitwa wewe njoo. Nikafika nikaambiwa unasumbuliwa na kichwa. Sasa nikajiuliza, simjui kuhani, sijakaa naye. Yaani ndo mara yangu ya kwanza, lakini akajua shida inayonitesa na akaniambia umefunguliwa. Amina.
Wewe pale njoo. Njoo. Simama hapo. Unajua matambiko wanavyofanya? Umetambikwa. Unasikiaga nini kichwani?
Yaani waga kichwa kinakuja kinagonga mbele na nyuma, na ni hali ya mazoea. Mama mkwe akanipigia simu nikiwa nimechoka kweli. Yaani kilikuwa kinakuja kichwa alafu natokwa na jasho jingi. Navuja maji. Akasema mkwelima wangu, nikaitika naam, nataka nikushirikishe kitu. Nikaambia kama ni kizuri nitashirikiana na wewe. Akasema mimi si ni mamako? Nikasema ndio. Nikikushirikisha kushika uchawi utashika?
Ehe.
Naye yuko humu ndani. Nikasema uchawi? Kwanza nikashtuka. Akaniambia sasa mimi nafanya 1 2 3 na kuhitaji kesho. Akasema kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana na shida ndio nao niliona hata kesho ni mbali. Nikauone huo uchawi. Nilipofika nikajua labda tutaenda kwenye chaka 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 chaka.
Kumbe alikuvuta kwa njia hiyo. Kwa hiyo ukajua ukija huku utakuta vibuyu kacha kacha kacha. Endelea ehe.
Nilipofika nikapumzika siku ya kwanza, siku ya pili akaniambia tunaenda kanisani. Nikawa mpole. Ila Mungu wa madhabahu hii anatenda, na ulipo hapo uko sehemu sahihi. Kuanzia sasa hivi nimepona, hakuna.
Ukiona mtu apigi makofi maana yake huyo nilikwambia we hama kwenye kiti hicho, hamia kiti kingine. Usimfukuze lakini hama kwenye kiti. Tuendelee eh?
Kwa hiyo mimi sasa hivi niko vizuri, na hapa yupo Mungu, yupo Mungu.